Naam.
Majina yangu ni Dr. Leopold Daniel Metsela, natokea HCG CCK, kituo ambacho kinajihusisha na matibabu ya kansa Kenya.
Naam. Naam.
Tunatoa tiba ya kisasa kabisa kwa saratani za aina zote, kwa maana kuanzia chemotherapy, radiotherapy na matibabu mengine.
Okay. Asante sana jamani. Hakutembea peke yake, ametembea na ndugu Robert Marine ambaye unaambiwa ndiye professional cancer caregiver. Karibu sana ndugu Robert.
Asante sana.
Naam.
Kwa majina ni Robert Marine. I'm a cancer caregiver.
Naam.
The organization ni Champions of Hope, yenye tuko na group ya cancer caregivers na cancer patients na wenye pia bado wametibiwa na wakakuwa sawa.
Naam. Naam. Asante sana. Nizungumza naye Dr. Leo. Huu ni mwezi ambao unaelekea kukamilika leo ikiwa ni siku tarehe 28, lakini mwezi wa 8 siku zote huwa ni mwezi ambao maalum huwa tunazidi kutoa hamasa kuhusu ugonjwa wa saratani. Katika nafasi yako tu kama daktari, unahisi kwamba elimu ya kutosha hadi kufikia sasa imetoka, kwamba ndugu zetu wa Kenya wana elimu ya kutosha tukizingatia ugonjwa wa saratani?
Nashukuru kwa swali zuri. Kwa sasa hivi naweza kusema Kenya imeamka na watu wengi kidogo wameanza kupata ufahamu kuhusu kansa na wamepata pia ule ufahamu kwamba matibabu ya kansa yanapatikana ndani ya Kenya.
Naam.
Zamani nafikiri watu wengi walikuwa na imani ukiugua saratani lazima usafiri kwenda nchi za nje kwa ajili ya kupata matibabu ya kisasa kwa upande wa kansa, lakini nafikiri kwa sasa jamii kwa ujumla wana ufahamu juu ya uwepo wa matibabu ya kansa na wanafahamu kwamba saratani sio sentensi ya kifo, kwa maana sio death sentence.
Manake kipindi kirefu sana utakuta watu wanasema akishapata kansa ndio hivyo. Lakini pia kumekuwepo na changamoto kubwa kwamba muda mwingi kansa inabainika ikiwa imesonga sana. Unakuta iko kwa stage 4 wanakuambia wenyewe. Sijui tutafanyaje ili tusisubiri sana tupate kwamba wakati mtu anakwenda hospitalini, wakati inabainika kwamba ana saratani tayari ni stage 4. Kindly, what would you advise? Tufanye lipi kama Wakenya?
Sawa, nashukuru sana kwa hilo swali zuri na la muhimu sana kwa sababu kinga ni muhimu kuliko tiba.
Naam.
Jambo la kwanza ni kama mnavyofanya hivi Radio Citizen kujulisha jamii kuhusu uwepo wa saratani na matibabu ya saratani. Lakini kwa vile huu ni mwezi wa saratani ya matiti, ningependa kugusia kidogo kwenye namna ya kuweza kusaidia jamii kuigundua saratani kabla haijasambaa.
Naam.
Kwa upande wa wanawake inashauriwa kufanya kitu inaitwa screening ama uchunguzi wa awali kuweza kutambua ugonjwa kabla hujasambaa, na uchunguzi huo umejipanga kwa makundi ya umri. Kwa maana saratani ya wanawake kwa mara nyingi inaanzia kati ya miaka 40 mpaka 55. Kwa hiyo kwa wanawake wa miaka 25 mpaka 34 wanashauriwa walau mara moja ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka mitatu kufanya clinical breast examination, kwa maana kwenda kwa daktari kutizama matiti kuona kama yana uvimbe. Lakini kwa wanawake miaka 35 mpaka 39 wanashauriwa walau kila mwaka au kila ndani ya miaka mitatu walau wafanye mammogram mara moja. Lakini wakiwa wamevuka kwa maana miaka 40 mpaka miaka 55 wanashauriwa kufanya ile x-ray ya matiti, yani mammogram, walau mara moja kila mwaka.
Naam.
Na kuanzia miaka 56 mpaka 74 wanaweza wakafanya hivyo ndani ya miaka miwili. Kwa kufanya hivyo itasaidia kuigundua saratani ikiwa katika hatua za awali na kuwezesha matibabu ya moja kwa moja.
Na umesema kwamba sasa hivi Wakenya wanapaswa kufahamu kwamba sio lazima kujitahidi kutoka kwenda nje eti kwamba kufata matibabu kule, kwamba hapa nchini tuna facilities ambazo zinatoa matibabu fika tu, matibabu nzuri ya kuweza kumponya mtu.
Kabisa kabisa. Kwa mfano kama upande wetu sisi HCG Cancer Care tunaopatikana mkabala na MPSHA, tunatoa huduma za kisasa za mionzi, kwa maana tuna uwezo sasa wa kutoa huduma ya SBRT, SRS, VMAT. Hizi zote ni teknolojia za kisasa ambazo hapo awali hazikupatikana Kenya. Lakini nafikiri hata KU sasa wako na CyberKnife vile vile. So hakuna haja ya mwananchi yoyote wa Kenya kukimbilia kwenda nje kufata matibabu ya saratani wakati tunao madaktari hapa hapa Kenya wenye uwezo wa kutibu na kumaliza kabisa saratani.
Naam.
Saratani inatibika.
Asante, napenda akisema saratani inatibika, ambaye ni professional caregiver. Hata kabla ya kuuliza yamaanisha nini tunapokutambulisha kama professional caregiver, labda unijuze ulijikuta vipi katika nafasi hii ya kuwa professional caregiver? Ina maana kwamba ni kitu ambacho ulitamani kusema nitakwenda kukisomea niwe professional caregiver, ama hali fulani ilikulazimu kufikia katika nafasi hiyo?
Asante sana kwa kuuliza hilo swali.
Naam.
Ndio ifike mahali nifikirie ni vyema nikuwe caregiver.
Naam.
Ni sababu ya safari yenye mimi mwenyewe nilipitia.
Mimi niligunduliwa kuwa na ugonjwa wa kansa mwaka wa 1986, miaka 38 yenye imepita.
86.
Yes, nikiwa mtoto.
Okay. Naam.
Na nikatibiwa, nikafuatilia matibabu na nikapona. Baadaye nikiwa mzima mwaka wa 2009 nikapata ugonjwa ingine pia yenye ilinisukuma miaka 5.
Ukapata kansa tena?
Sio haikuwa kansa, hiyo ilikuwa ugonjwa tofauti yenye ikanisukuma miaka 5 mpaka mwaka wa 2014.
Oh, ugonjwa tofauti. Okay.
Na kwa hiyo muda yote ya hiyo wakati ya kansa nikiwa mdogo, kwa hiyo ugonjwa ingine, kuna wale watu wenye walikuwa wananishughulikia, caregivers.
Naam. Yes.
Mwanzo ilikuwa sana sana familia, baba yangu, mama yangu, brother zangu, my sister. Baadaye kuna wale tena walikuja wakaingia kati, bibi yangu na relatives wenye walikuja kati na rafiki.
Naam.
Sasa baada ya hiyo yote nilikuja nikaona ni vyema pia nijitolee kuwa caregiver na ni pia nisomee skills za caregiving.
Uwe caregiver. Kabla tuje hapo kwa skills za caregiving, bado nitasalia bado kwa kujitambulisha kwako na kutueleza kwamba 1986, mwaka 1986 umejipata kwamba una saratani, lakini ukapata matibabu hadi kupona.
Ndio. Ndio.
Sijui wewe katika kipindi hicho cha nyuma matibabu yako yalikuwaje? Uligundua vipi una saratani? Manake siku za hivi punde ndo kama tumepata mwamko mpya, ndo watu inabainika kwamba wana kansa na kadhalika, na watu wanapata matibabu. Enzi zile unasikia hata kijijini ama vijijini walikuwa wanasema fulani amerogwa, labda kumbe ni kansa. Ni kitambo, lakini wewe ulipitia safari hiyo na ukapata nafuu. Safari yako ilikuwaje kugundua kwamba una kansa hadi kupata matibabu?
Safari yangu kusema kweli ilikuwa ngumu hata nikiwa mtoto, sababu
Naam. Naam. Una umri gani? Samahani, wakati huo unasema uko mtoto, ulikuwa na umri gani?
miaka 12.
12. Hiyo itasaidia kubaini kwamba unajua watu wote wanapata saratani.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi hicho wewe una umri wa miaka 12.
Wakati huo nilikuwa umri wa miaka 12, saa hizi niko na miaka 50.
Nasema wakati huo ulipopata saratani mara ya kwanza, mara moja tu, alhamdulillah, ulikuwa na 12 years.
Ndio. Ndio. Naam.
Sijui kama una wepesi wa kusema ilikuwa ni saratani gani, na kama hauwezi ukatamka pia inaheshimika.
Niko sawa sababu nataka watu wafaidike.
Ehe. Asante.
Nilipata saratani yenye inaitwa non-Hodgkin's lymphoma.
Ehe.
Hiyo ni uvimbe yenye nilipata hapa chini ya makwapa.
Okay.
Na ikagunduliwa ikiwa stage 2.
Stage 2.
Nilipitia matibabu Kenyatta, kafanyiwa surgery, kafanyiwa chemotherapy, nikapitia radiotherapy, lakini wakati huo kulikuwa matatizo mingi sana. Hizo dawa za chemo hazikuwa available kama vile ziko saa hizi. Teknolojia ya kujua mambo zingine hazikuwa kama vile iko saa hizi.
Naam.
Madaktari hawakuwa wengi ama oncologists kama vile wako saa hizi. Wakati huo, wakati nilipatikana na hiyo ugonjwa, nililazwa kwa wodi ya watu wazima. Na mimi peke yangu tu ndio nilikuwa mtoto.
Jamani.
Ndio. Bado kulikuwa na kind of stigma wakati hiyo. Na ilibidi mimi mwenyewe nilete shida nikatae kukula, kutibiwa, mpaka nikatolewa hiyo ward, nikapelekwa ward ya watoto, lakini general ward.
Okay.
Siku hizi kuna kwanga ile ward ya pediatric ya oncology ya watoto. Lakini wakati hiyo hakukuwa nayo ya cancer ya watoto. Kwa hivyo ni siku hizi at least kuna mambo yenye imeendelea yenye iko na faida kubwa hata kuliko ile wakati. Yes.
Ulipitia matibabu kwa muda gani hadi kuja kuambiwa kwamba tukifanya vipimo vyote tunakupata uko salama na saratani imeisha na imepotea kabisa?
Active treatment nilipitia kwa muda wa mwaka mmoja na nusu tukielekea miaka 2.
Naam.
Lakini baadaye kuna zile symptoms bado zilikuja zikanisumbua sababu ya hiyo hizo dawa za chemo. Zilinihangaisha kiasi, lakini nilifuatilia clinic kule hospitali, na clinic ya mwisho yenye nilienda ilikuwa mwaka wa 1991, 5 years after kutibiwa.
Naam. And it has never recurred.
It has never recurred na haitarudi.
Mashallah, mashallah. Haitorudi katika jina la Yesu.
Haitarudi.
Asante sana. Manake pia wajua tuna na ni vizuri sana tukiwekana sawa. Manake Daktari Leo utakuta kwamba kuna minong'ono ambayo ipo Kwamba saratani hata ikitibiwa, hata mtu akipona huwa inarudi tena. Na ni minong'ono ambayo imekithiri sana katika familia zetu na katika jamii zetu unfortunately, na watu wakiketi wanazungumza wasijifanya waseme, unaona, unasema yule hata kama amepona, eti saizi wamesema yuko declared cancer free, cancer hurudi. Hebu tuweke sawa kwa hilo, yani kwamba mtu anaweza akapona kabisa na wala saratani isiwahi kurudi tena.
Ndio, inawezekana kabisa mtu kupona kansa mazima na isirudi tena, lakini siku zote kuna ile tunasema risk, kuna uhatarishi wa kwamba ina uwezo wa kurudi.
Naam. Naam.
Sawa, hauwezi kusema kwa 100% kwamba you are guaranteed haitarudi kabisa, na ndo maana baada ya matibabu, baada ya miaka kadhaa mbele, ni muhimu unapopata dalili ambazo haziendani na magonjwa ya kawaida kufuatilia kujua kama ugonjwa unataka kurudi au la. Lakini wapo wagonjwa wengi ambao wameugua saratani kama mzee anaposema hapa na wamepona kabisa na haikuwahi kurudi kabisa. So sio kitu cha kustaajabisha na ni kitu kinawezekana, especially kama ugonjwa ulipatikana katika hatua za awali na ukapatiwa matibabu sahihi. Kwa maana kama ameelezea vizuri kwamba alipatiwa surgery, alipatiwa chemotherapy, alipatiwa radiotherapy, na maana alifuata mfumo wote wa matibabu.
Naam.
Nafasi ya ugonjwa kurudi inarudi pale ambapo watu hawakamilishi matibabu, na ndio hiyo changamoto kubwa wagonjwa wengi wa saratani wanapoanza matibabu na kupata ahueni na vipimo vya awali kuwaonyesha kwamba ugonjwa umepungua kwa kiwango kikubwa, wengi wanapendelea kuishia hapo kwa kusema kwamba kama picha inaonyesha ugonjwa uko sawa, basi nisimalizie matibabu, nisipoteze hiyo pesa, niwache tu kwa vile inaonekana kama naelekea kupona. Lakini ni muhimu kuhakikisha unafuatilia yale matibabu mpaka mwisho wake na kufanya vile vipimo vinavyoonyesha sasa ugonjwa umeisha kabisa.
Asante ndugu yangu Robert ambaye utatujuza kuhusu professional caregiving na elimu hiyo ulioipata. Tuzungumzie swala la mtu mmoja labda kuwa na saratani tofauti tofauti kwa mtu mmoja tu, Daktari Leo, lakini unapata hili, unapata hii, unapata hii, hilo linatokea, na kama ndio, labda kitu gani ambacho hupelekea kwa kitu kama hicho kutokea?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Ndio inawezekana. Kwa mfano mzuri, inaweza ikawa mwanamke ana saratani ya mayai ama ovary, lakini kwa wakati huo huo ana saratani ya maziwa, na zote zinaweza zikatokea kwa wakati mmoja. Na mara nyingi kitaalam tunasema inatokana na genetic mutation.
Naam.
Tukisema genetic mutation, maanake ni ule mpangilio wa DNA yako ama vinasaba ambao unabeba taarifa za kila seli mwilini. Kuna baadhi ya watu wanakuwa bahati mbaya wamepata mpangilio ambao hauko sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya genes ambazo zinatakiwa zikulinde wewe kupata saratani. Sasa ikiwa huo mpangilio wa hizo DNA haujakaa sawa, basi uwezo wa zile gene kukulinda wewe kupata saratani unashuka. Kwa hiyo hiyo kupelekea wewe kuongezeka nafasi ya kupata saratani zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo si kwamba ni mtindo wa maisha ama muonekano wako ndo unapelekea hivyo, bali ni inatokea tu, kitaalamu tunasema ni bahati mbaya. Si kitu ambacho unaweza ku account for kusema kwamba ni kwa sababu labda ulikuwa mnene ama mwembamba. Hapana. Inatokea wakati una inherit kutoka kwa wazazi wako, unarithi kutoka kwa wazazi wako. Hayo mabadiliko yanaweza yakatokea na yakakupelekea wewe kupata saratani zaidi ya moja.
Vitu viwili vya muhimu sana ambavyo unavitaja daktari, kule kurithi. Pale nyuma, kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna wasiwasi, manake tulikuwa tunasema kama kwetu hamna yeyote aliyeugua saratani, basi ina maana sisi tuko salama. Lakini tumeona hilo nalo limebadilika. Alafu pia kuna kitu ambacho umetaja kuhusu lifestyle. Hebu tuzungumzie hilo kwamba wakati mwingine utakuta tunaambiwa kwamba sijui vyakula vya kileo tunavyovila, maisha tunayoishi yanachangia pakubwa kwa kupata saratani. Kuna ukweli ama ni dhana potovu?
Kuna ukweli kwa kiwango kikubwa.
Naam.
Kwa mfano, lishe duni pamoja na unene uliokithiri kwa maana ya obesity unachangia aina nyingi za saratani ikiwemo saratani ya matiti, kwa sababu automatically ukiwa mnene unaongeza kiwango cha homoni ya estrogen mwilini ambayo inapelekea wewe kupata saratani ya matiti. Lakini utumiaji wa pombe vile vile, utumiaji wa pombe unaweza kukuongezea nafasi ya kupata saratani ya matiti kwa 4%, hata kama unakunywa glasi moja ya bia kila siku.
Basi tu.
Hivyo tu it's enough kukuongezea wewe fursa ya kupata saratani. Lakini pia uvutaji wa sigara, utumiaji wa bangi na vilevi vingine pia vinaongeza hiyo nafasi. Kutokufanya mazoezi. Kwa mwanamke anayefanya mazoezi ana uwezo wa kupunguza nafasi ya kupata saratani kwa zaidi ya 20%. Utafiti unaonyesha hivyo.
Naam.
Sawa, kwa hiyo kuendesha mtindo mzuri wa maisha Kunasaidia kwa kiwango hicho. Kwenye upande wa kurithi ni asilimia ndogo sana ya saratani inatokana na kurithi. I think ni around 10 to 20% hapo. Asilimia 10 mpaka 20 ya saratani zinakuwa ni za kurithi. So unaweza kuona hapo kwamba karibu asilimia 80 ya saratani sio za kurithi, ni zinatokea tu na huwezi kuelezea kwa maana kwamba ni mtu mmoja mmoja kwenye familia pia ana nafasi ya kupata. Inawezekana imetokana na mtindo wa maisha, inawezekana imetokana na vitu vingine tofauti ambavyo bado havijaweza kuelezeka kisayansi.
Tunazokula hizo mboga za sasa hivi tunazozila hizi, sijui matunda tunayoyala, matunda haya siku hizi si authentic ya kule vijijini. Vyakula tunavyovila, vyakula vinachangia kwa ugonjwa huu wa saratani kuzidi kukithiri.
Kwa upande wa vyakula nafikiri sana sana ni more kwenye vile vyakula ambavyo vina mafuta kwa wingi, wanga kwa wingi. Sasa hivi watu wengi vyakula tunakula vina kiwango kikubwa cha wanga na mafuta. Nafikiri hiyo ndo inayochangia zaidi. Kwenye upande wa kemikali bado tafiti zinaendelea kuonyesha ni kemikali gani zinazotumika kwenye mboga za majani na matunda ambazo zinaweza kuleta saratani. Lakini kwenye upande wa matunda hasa hasa haya kama apples, haya matunda mengine ambayo tunayaleta kutoka nje, kuna baadhi yanakuwa yamepitia kitu tunaita genetic modification, kwa maana ya kwamba sasa hivi unaweza kupata apple inakaa nje wiki nzima na haiharibiki. Tunda la kawaida una expect liharibike haraka, lakini matunda yanafanyiwa tafiti na yanawekwa vitu kuyafanya yasiharibike kirahisi. Sasa madhara ya huo tafiti na hiyo mabadiliko yanayofanyika kwenye hayo matunda kwenye miili yetu bado ni kitu kinaendelea kufanyiwa tafiti, lakini kwa uhakika matunda ambayo yamepitia hiyo process yana nafasi pia ya kuleta saratani.
Asante sana. Sasa ndo ufikie hatua ya kuamua kwamba wewe utakuwa professional caregiver, hilo umetujuza. Ulifanyaje? Kwa sababu tuko katika familia zetu na tuna ndugu zetu ambao wanaumwa, tuna wazazi wetu ambao wanaumwa. Kuna wengi ambao wangependa kujifunza na kuitwa pia professional caregiver ili waweze kuwasaidia wale wapendwa wao. Ulichukua hatua zipi?
Kwanza wacha kwanza ni anze na kushukuru caregiver wote, walezi wote, wale wako trained, wale wako skilled, wale wako untrained, wenye hawajasomea, wote nawashukuru sana, sababu najua ile kazi yenye wanafanya inakuwa na changamoto mingi sana.
Naam. Yes. Naam.
Mimi wakati nilianza kufanya hiyo kazi ya ulezi, ya caregiving, nilianza kuifanya kutoka point ya kuona vile nilikuwa mimi nashughulikiwa, na mimi nikaanza kushughulikia wengine kwa hiyo njia.
Naam.
Lakini nikiendelea nikaona kuna skills zile zenye zingine, mambo zingine sikuwa naelewa, nilikuwa nafaa kuwa najua. Saa zingine napeleka mgonjwa hospitali, napata labda nikimpeleka hospitali already labda BP yake ilikuwa juu sana. Labda hiyo ni kitu labda ningekuwa nimejua mimi mwenyewe kama tungekuwa nyumbani kabla sijampeleka, kabla sijamfikisha. Saa zingine napata mimi mwenyewe kuna zile hatari mimi mwenyewe pia najiletea.
Naam.
Labda huyu mgonjwa ako na damu yenye inatoka ama ako na uzaa, vile namshughulikia nikimpanguza. Nikifika hospitali pia na advise naambiwa hapana, hufai kufanya hivi, unafaa kuvaa gloves, unafaa kufanya hii.
Naam.
Nikapata kuna mambo mingi sana zenye nafaa kuwa najua. Ndio nikaanza kusomea hiyo mambo ya caregiving, kusomea mambo ya psychosocial support na counseling yenye inakuanga muhimu sana kwa mgonjwa.
That means kwamba ni lesson ulienda ndio ukaenda in an institution hapo, yani vipi ilifanyikaje?
Ndio, leo nikasomea hiyo yote, mambo ya caregiving, nikasomea caregiving online, nikasomea mambo ya psychosocial support na nikapata certificate.
Naam. Mashallah.
Ndio.
Kwa hiyo si kwamba wakati wewe ni professional cancer caregiver kwamba unawahudumia watu wako tu, yani kwamba leo hii, yani watu wa familia, leo hii akiwa mtu mgonjwa sehemu na ana saratani, unaweza ukakwenda pale na ukatoa huduma za kumsaidia yule ambaye anaumwa.
Ndio, mi hufanya hivyo.
Oh, that's exactly now what you're doing.
Otherwise, actually kwa wale watu wote wenye nimehudumia wenye wamekaribia 70, moja tu ndio alikuwa amekaribia kwa familia, hakuwa familia immediate family, lakini mmoja tu mwenye alikuwa wa extended family.
Mashallah.
Otherwise hao wengine wote ni watu wa huko nje, wa mbali.
Unatembea nao safari nzima ya mpaka wanavyopata matibabu, ndio unamwacha mtu.
Ndio. Ndio.
Wow, Mungu akupe maisha marefu. Dakika naona imebaki moja tu, Daktari Leo. Labda tu maneno yako mwenyewe, sitakuchagulia kitu ambacho utapenda kukizungumzia, lakini kwa Mkenya anaisikiliza sasa hivi, ungependa kumalizia kwa kumwambia lipi?
Cha kwanza ningependa kumwambia saratani inatibika.
Naam.
Cha pili ningependa kumwambia saratani inatibika hapa hapa Kenya, hakuna haja ya kusafiri kwenda nje. Na cha mwisho kabisa ningependa kuambia kwamba saratani sio sentensi ya kifo, sio mwisho wa maisha. Kuna maisha baada ya saratani.
Mashallah. Asante. Ningetamani sana labda baada ya muktasari tuzungumzie zile swala la HPV. Kuna chanjo fulani ama ambayo watoto unaambiwa wakipata siku za baadaye itasaidia kwenye swala la saratani, sio? Nitazungumza nawe baadaye kidogo. Wacha tumpishe Fred Ngetich aweze kutupa muktasari. Hawakupokea sana, wazazi waliogopa, kukawa na dhana potevu ambayo ilizingira chanjo hii ya HPV. So kukawa na wazazi ambao waliambia wengine ama waliwashauri wengine kwamba hiyo haifai, haifai. Hebu tuweke sawa jamani, ili wazazi wanaosikiliza Jambo Kenya leo hii waweze kupata taarifa kamili kuhusu chanjo hii na umuhimu wake.
Asante sana kwa swali lako zuri na muhimu.
Naam.
Nafikiri kitu cha kwanza na muhimu ni watu wajue HPV ni nini.
Naam.
Kirefu chake ni Human Papilloma Virus, ambaye ni kirusi kinachojulikana kusababisha zaidi ya 80% ya saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia ina uwezo wa kusababisha saratani zingine ikiwemo saratani ya uume, saratani ya koo na kadhalika. So ilitengenezwa hii chanjo tokea mwaka 2006 kama sikosei, na ziko zaidi ya chanjo 6 ambazo zinaweza kutolewa na kuzuia mtu asipate hivyo virusi vya HPV. Kundi ambalo limelengwa na chanjo hii according to WHO ni mabinti wa kuanzia miaka 9 mpaka 14, kwa sababu ya assumption kwamba hawa ni wale ambao bado hawajaanza kujamiana, lakini inaweza kutumika na mtu yote mpaka miaka 45.
Naam. Naam.
Na ana uwezo wa kupata chanjo moja kila baada ya miezi 6, au kama ni binti mdogo anaweza hata pata chanjo 3 kwa mwaka. Na hii inakupea kinga kwa takriban miaka 5 mpaka 10. Kwa maana kwa yule mtu ambaye amepata chanjo hii itamzuia hasa hasa asipate aina ya HPV namba 16 na 18 ambazo zinasababisha zaidi ya 70% ya saratani za shingo ya kizazi. Kwa hiyo kwa kupata chanjo hii mapema kunamwezesha mtu kujilinda asipate kwa takriban miaka 5 mpaka 10. Lakini kwa yule mtu ambaye tayari ameshaanza kujamiana, ni vyema kabla ya kupata chanjo hii aweze kufanyiwa vipimo na kuangaliwa kama tayari alishapata maambukizi ya hiyo HPV. Kwa maana kama tayari una maambukizi, chanjo hii haitakusaidia sana, lakini chanjo ni salama kabisa na haina madhara kwa maana ya kwamba side effects, unless kama mtu ana allergy na vile vilivyotumika kutengeneza hiyo chanjo, lakini ni salama kabisa.
Tena ifahamike kwamba ni kwa watoto wa kike.
Watoto wa kike wa umri miaka 9 mpaka 14 ndio kundi lengwa, lakini hata kama mtu ana miaka 15, 16, 21, hata miaka 45 anaweza kutumia.
Naam. Nitakuwa mnafiki nisipouliza hili swali, manake limeulizwa sana hapa kwenye SMS. Wanasema jamani, Melody Sinzore muulize daktari kuhusu tiba za kienyeji, kwamba kuna wengine ambao wanapoteza maisha, lakini unakuta familia inabaki ikisema basi bora tungempa tiba ya kienyeji angepata nafuu. Tiba ya kienyeji, kuna tiba ya kienyeji inayotibu saratani?
Hapana, kwa mpaka wakati huu kwa miongozo ya saratani duniani bado haijatolewa miongozo sahihi kwa upande wa tiba za kienyeji.
Naam.
Zipo vitu tunaita tiba shirikishi ama adjuvant therapies, kwa maana ya kwamba matumizi ya chemba ya oxygen ama hyperbaric oxygen kwenye kusaidia vidonda vya saratani, hiyo inakubalika. Matumizi mengine kama physiotherapy na vitu vingine, hizo zinakubalika, lakini tiba za asili bado hazijapitishwa kama tiba sahihi kwa upande wa saratani.
Kwa hiyo mtu asiseme kwamba bora ningempa tiba ya asili tofauti na nilivyompeleka hospitalini.
Hapana, hakuna tiba ya asili ambayo inazidi tiba ambazo zimeelekezwa na miongozo mbalimbali ya saratani.
Kuna yote ya kuongeza ambayo mnaweza mka-advise kusema akipata hii, akipata hii kidogo inasaidia.
Tiba ya asili ambayo mimi naweza kuipendekeza ni tiba ya lishe, kwa maana kwamba mgonjwa wa saratani azingatie lishe sahihi, na nafikiri karibu kila mtu kwenye jamii anafahamu lishe sahihi ni nini, kwa maana kwamba mboga za majani, protini, wanga kidogo na kila kitu according to ule tulivyofundishwa namna ya mlo sahihi unafaa kuwa. Hiyo ndo tiba pekee ya asili ambayo najua kwa namna moja ama nyingine inaweza kusaidia kumweka mgonjwa wa saratani katika hali nzuri.
Asante. Ndugu Robo, zungumza na wale ambao labda kidogo huwa wanatoa huduma hizi kwa wale ambao tayari wanaumwa, na labda kidogo ungependa kuwatia ushauri ama kuwapa mwongozo na maelekezo kutokea upande wako wewe kama ambaye ni mtaalam sekta hiyo.
Kama vile nilisema hapo awali, niliwashukuru sana wote wenye wanahudumia wagonjwa sana sana huko nyumbani. Naweza wa encourage wenye wanahudumia wagonjwa wajaribu wapate skills.
Wasomee kidogo mambo ya caregiving, sababu kuna kuanga na changamoto mingi sana zenye au caregivers hupatana nazo.
Naam. Naam. Naam.
Zingine zinaleta hatari hata kwa wao wenyewe, kwa caregivers wenyewe, kwa wagonjwa wenyewe. Kwa mfano, kama huna ujuzi ya labda kudress ama kupanguza kidonda ya mgonjwa, utapata hiyo kidonda labda iko na damu, iko na pus yenye inatoka.
Naam.
Unapata hiyo caregiver labda anaenda kupanguza tu na mkono tupu. Unapata hiyo anaweza leta infection kwa yule mgonjwa, ama yeye mwenyewe pia ajiletea infection ambayo sasa itacomplicate hiyo mambo yote.
Mgonjwa. Naam.
Kwa hivyo na pia kusomea mambo ya basic skills kama kupima pressure, kuangalia oxygen, at least hiyo inafanya kazi yake ikuwe rahisi. Yeah.
Asanteni sana. Asante, nafikiria tulikuwa tumemaliza. Daktari, ulikuwa umesema jamani wajue kwamba kama saratani ipo ndio, lakini uzuri ni kwamba tiba ipo tena hapa nchini inapatikana.
Radio Citizen.
Radio.